Bwana, mambo vipi everybody? Mimi naitwa Morgan Karisa Master, the King Master Buffalo kwenye 1 and 2, au sio? Yes, karibu sana D&A Television. Hapa bwana niko na mshikaji wangu, msanii wetu. Lakini leo bwana tuna majonzi japo tuna furaha za kuingia 16 bora AFCON, lakini kifupi Watanzania wengi pia walipata majonzi kulingana na kile ambacho kilitokea. Congratulations kwa players na benchi la ufundi kiujumla, timu nzima ya Taifa Stars ambayo ilienda kule Morocco kushiriki AFCON mwaka 2025 26. That's right, eh?
Yes.
Wamefanya vizuri sana, wametufikisha 16. Ni zaidi ya miaka mingi sana hatujashiriki kufika kwenye hizo hatua. Tukae tuweke wazi kwamba wewe binafsi yako unafikiri kilichotokea kwa Taifa Stars dhidi ya mwamuzi unaonaje? Maana mechi imeisha, kuna matukio yamejitokeza mengi. Moja wapo ambalo limewakera Watanzania ni ile issue ya penalty. Kwanza ilikuwa ni penalty?
Kwanza kabisa takiwa ujue kwamba hii ndo mara ya kwanza kabisa sisi Tanzania tunaingia hatua ya 16 bora tangia dunia iumbwe. Umenielewa? Na cha pili tumekuwa tuna mwendelezo mzuri katika hii miaka ya karibuni kwenda kwenye mashindano hayo, ikianzia kwenye ngazi ya vilabu vyetu, lakini pia kwenye timu ya taifa. Sijui umenielewa. Lakini pia katika siku ya jana ndo siku ambayo nimegundua ule wimbo wa Rose Muhando una maana. Ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, mikononi mwako niwe salama. Asa ile Hapo tunamtoa Yesu.
Nani alikuwa salama? Nani alikuwa salama?
Tunamweka refa.
Refa.
Ni bebe, ni bebe, ni bebe, ni bebe, refa ni bebe, ni bebe mikono. Unajua ile ni aibu kubwa kwenye taifa kama Morocco ambao wamefanya vizuri kwenye kombe la dunia. Kubebwa. Hebu kwanza tuwacheke kwanza.
Na wachezaji heavy, hilo nakubali.
Yamebebwa hayo. Yaani unajua ni aibu sana unajua.
Yaani ukitolea mfano Tanzania kwa mfano, kwenye ligi yetu ni timu gani ambayo ikibebwa dhidi ya timu fulani inakuwa ni noma na yenyewe inakuwa ni aibu kubwa kinoma?
Yaani hiyo ni sasa Sasa ndugu yangu ni sawa sawa, yani Simba anacheza na Pamba Jiji afu Simba abebwe. Ni aibu kwa sababu Pamba kwanza wako daraja gani huko, yani wako wa chini ndio wanajitafuta na wabeba afu wewe ni bora.
Ile nayo hairuhusiwi ile.
Yani, Aibu, aibu.
aibu kwa sababu gani? Mimi kitu ambacho nimekiona kwenye ile mechi Tanzania dhidi ya Morocco, kazi ilianzia pale Bacca alipopewa yellow card. Aise, niliona kabisa hapa hamna kazi.
Ile mechi
Kwa sababu hata yani ukiangalia tu Bacca jinsi ambavyo hata tackling zake anafanya ni clear, anatoa mpira. Ni chache ambazo unakuta kweli anafeli mpaka tuliconcede penalty unakumbuka. Lakini kuna vitu vingine yani unaona kabisa mtu kafanya uwezo. Oh, ni mpaka watu wa Ulaya sio Fulham sio nani huko walikuwa wanamhitaji.
Yani, Sikia, ukiacha hivyo, kama uliangalia Subiri, ukiangalia ule mchezo, jumla pale Morocco alitakiwa ashinde.
kwamba wanataka huduma yao. Umeona? Ni beki mzuri.
Kwa sababu gani? Refa amepewa mission Morocco ashinde. Ndio utamuona anapiga kadi, yani kilichobaki alikuwa anataka kumpiga Bacca kadi nyekundu.
Kwa hiyo ndugu yangu nataka kuniambia refa kala kitu pale.
Aya, afu cha ajabu sasa, refa ni mweusi mwenzetu. Ingekuwa at least Mwarabu sema Waarabu wenzie.
Mlungula ndugu yangu wa uchaguzi sehemu ya kukaa.
Kwa sababu yu nani kwanza matukio kama tumeweza kufanyia kwenye vilabu.
Kwanza nikupe za ndani.
Yanga.
Umeona video ya referee yule akiwa anacheza tia hela. Tia hela alafu anacheza.
Sasa tatizo Shida ni kwamba angetuambia anataka shilingi ngapi?
Diamond hakutia hela. Sasa nyewe sasa mpaka wafuate nyewe elimu mrekodi baadaye mumpeleke CAF. Mara FIFA, mara wapi apoteze leseni. Haiwezekani.
Unajua ile njia alizotumia kuongea na Morocco, angezitumia hizo hizo tu bwana, sikiliza, tia hela. Sisi tukatia nini?
Wangetia hela. Lakini by the way, unaionaje timu ya taifa chini ya Gamondi so far, yani mwanangu mpaka sasa hivi unaionaje au unaizungumziaje? So far?
Kwanza katika level ya elimu hivi, level ya mwisho kabisa aga ni professor, eh?
Professor.
Yes, Gamondi ni professor wa mpira. Hii ameidhihirisha kulingana wachezaji ni wale wale ambao washawahi kutumika na makocha wengine wa kuonyesha ufanisi kama huo.
ambao walishawahi kutumika na makocha wengine wa taifa.
Na wakati huu wale wale wameonyesha utofauti, yani kwamba unaweza wewe Morocco paka yani anasema da, yani unaona kabisa kwamba hata ile mission ya refa kala hela, ngoma ilikuwa bado ngumu. Anawaza tu mtu akajiangushe kwenye penalty, ajiangushe 18 afunike penalty hata kama ni ya uongo hivyo.
Kwa sababu timu ya taifa ya Tanzania imeonyesha utofauti mkubwa sana. Kwanza
Na sio kwamba hata nafasi pia imetengeneza. Kuna nafasi Faisal alipa, yani I say, yani lingeingia goli pale mechi ingekuwa imeisha.
imetengeneza nafasi.
Yani pale ilikuwa inatafutwa sababu mechi ilikuwa ngumu ya kuviziana, alafu na watu wame sit back, road block zile. Watu wako nyuma. Wewe nishambulie. Nikipata nafasi nikikupiga ujue mechi. Ile mechi ilikuwa inaonyesha kabisa haitakuwa na magoli mengi. Ila atakayeanza kufungwa hatakuwa na kazi kubwa ya kumshawishi mwenzie kutoka kule chini aliko kwenye kukaba kuja juu kushambulia.
Ndo mechi ndo imeisha hivyo.
Kwa sababu ndio hivyo ilivyokuwa. Sababu unaona kabisa Morocco tangu amepata goli mwenyewe kuna muda alirudi nyuma, kwamba alijua kwamba watu wakisawazisha hapa kazi inaanza upya. Nini cha kufanya? Bora turudi nyuma.
Afu kitu kingine kwanza huyu refa huyu inabidi tumfanyie albadili hivi.
Sasa mambo unaita mambo ya mashabiki wa Simba, wazee wa Simba hao tena ndugu yangu.
Sio wazee wa Simba ndugu yangu. Sasa haya Yanga, subiri subiri subiri.
Albadili tena, albadili ya nini? Wewe albadili yako ambayo utakiwa uifanye kama Taifa Stars, labda shirikisho lingeenda pale, lingemtafuta refa kama Morocco jinsi ambavyo refa wameweza kutotoa chochote kitu, refa akafanya jambo. Wewe unadhani ile Idinado kaangushwa kabisa na tunaona hivi Idinado kaangushwa.
Sasa wewe sikiliza.
Kapigwa, yani afu sasa unajua pale inakuwaje?
Ngoja ngoja.
Sheria zinavyosema, kwa jinsi ambavyo mimi huwa nafuatilia. Yaani kwamba mchezaji anapokuwa mbele, wewe uko nyuma, mwenye mpira yuko mbele. Chochote unachokifanya huku kikamgasi yule kuweza kushindwa kutumia nafasi ambayo ako nayo huko mbele, basi jua kabisa hapo umefanya madhambi. Si unaelewa?
Sasa kila mwana sport anaelewa.
Anaelewa. Sasa lile tukio, je, walikuwa wako shoulder to shoulder ama yule beki alikuwa yuko nyuma ya Idinado? Kwa macho yangu mimi naona beki alikuwa yuko nyuma ya Idinado na akafanya kumsukuma na hichi kiwiko hiki. Unajua kiwiko kile? Ukipigwa hiki hata cha meno hiki lazima uachie mpira. Sasa ikajimiza nacho hivi kwenye uti wa mgongo. Alikwenda kumvunja uti wa mgongo asizae tena huko.
Yaani unajua kitu, subiri subiri.
Kwa nini ile singekuwa penalti? Basi nenda kwenye VAR watu hawaendi.
Sasa unaona mimi natoa solution tumfanye nini yule refa?
How come?
Sijui unanielewa hapa, sababu unachokiongea wote sisi tunakubaliana kwamba ile ni clear penalty. Ila sasa cha ajabu kwenye AFCON au mashindano haya, Yanga refa aligoma kwenda kuangalia VAR. Sijui unanielewa?
Yanga ya kwenye klabu bingwa au shirikisho ile?
Yanga walimfanya nini? Klabu bingwa nani alienda wapi?
Klabu bingwa ile. Klabu bingwa ya Mamelodi ile anacheza.
Alienda South. South.
Ile Mamelodi chuma inapiga mwamba afu inashuka chini.
Ngoma imepiga imedundia ndani afu imetoka nje Aziz Ki.
Aziz Ki ile aligoma.
Walifanya nini?
Hivi kumbe sisi tupo kwenye wakati mbaya hivyo kuhujumiwa
Walifanya nini? Haya, toka hapo, angalia mechi ya Simba. Finali ile.
Finali ambayo ilipigwa Amani pale Zanzibar Berkane hao.
Kwanza kadi nyekundu, mtu kagongwa kadi nyekundu kuwatengenezea mazingira washinde. Sijui umenielewa? Ngoma inaenda kwenye penalty, huyu twenzetu. Yaani hatutaki mazoea na nini? Kwa ile VAR iko kwa sasa kwa mazingira haya hapo mwanangu nawafanyeje?
Taki mazoea lete wewe.
Jibu ni kwamba tukawaloge. Yule refa tukamloge yule.
Sasa zitafika uchawi hauvuki maji.
Hela huna. Hauvuki maji wapi? Nani kasema?
Uchawi hauvuki maji mjomba.
Nani kasema? Nani kasema?
Sasa kila siku watu wanakuambia wazee wetu huko wapi?
Tumpigie basi hata albadili basi.
Abadi lenyewe haivuki maji. Hamna uchawi unavuka maji.
Haivuki maji?
Labda wewe ni uende nchi kwake huko ukaloge huko.
Baba, kombola linaenda bwana.
Alifika. Wewe uliona nani amelogwa?
Sasa wewe sikiliza, ngoja nikwambie.
Wewe ngoja kwanza ngoja. Wewe uliona wapi mtu amelogwa? Yuko Ulaya, afu amelogwa Afrika. Wewe yule mtu akazulika. Wewe uliona hiyo?
Kuna dadeki.
Ndio maana mtu analogwa.
Lina baba.
Hata watu wa vijijini wenyewe wanaelewa. Watu sikia ngoja, watoto wa mjini wenyewe hapa, watu wa mjini wanaoishi mjini Dar es Salaam labda, si ndio? Wakitoka hapa wana maisha mazuri nini, wakienda kule kwao ndo wanalogwa. Mtu akija huko anaona, mbona sipati hela, mbona sipati madili tena, inakuwaje? Nini? Kumbe alienda kule watu hawakupenda, kaenda na gari katamba nini, analogwa akiwa kule.
Basi yani mimi sikiliza, mimi nimepata njia.
Ukitoka ukiwa mbali haulogwi.
Huyu si anachezesha mashindano haya tunaoendelea nayo ya virabu.
Labda aje hapa tumloge akija hapa.
Akija hapa mwanangu, yani hakikisha anatoka na busha. Si unanielewa?
Busha kingine,
Toke na busha.
cha pili,
Umenielewa? Kile kichwa kijae maji.
Kichwa pia kijae maji.
Umenielewa?
Cha tatu,
Cha tatu asichezeshe tena mpira kwenye njia zake, yani mwanangu, yani achukiwe kwenye mpira.
tumtoe kwenye njia zake sasa.
Sijui unanielewa?
Mjomba huyo atakuwa atapata ugonjwa wa akili.
Sababu wewe uwezekani kwa sikiliza
Kichwa kimejaa maji, unabusha na watu wameloga upati michongo.
We taifa kubwa kama ile Tanzania, yani kama mtu kamoja katuvurugia amani ya nchi nzima kaka, eti sisi tulikuwa tumeshafurahia klabu yetu, afu yeye kwa kifilimbi chake tu kutokuangalia tu VAR kutupa penalty, yeye alikuwa na hasara gani pale?
Hasara gani wakati hela ilikuwa haitoshi, alikuwa ameshakula advance.
Hela kashakula tayari sasa, kwani nini pale nani? Hela kashakula, unaambia bana mimi ningewabeba mngeanguka kwenye 18, mimi mzigo nishakula. Haya, sikiliza sasa kitu kingine. Yule sikachezesha vibaya. Haya, marefa yetu kwa nini aende kuchezesha AFCON kama ndo sifa ndo zile wanapendelea?
Sasa Arajiga si yule pale
Arajiga kachezesha kwenye nini?
aliwahi kuwa kamisa.
Kabisa aliwahi. Na haya mashindano.
Labda hajafikia vigezo.
Kubeba hata lile la kuonesha namba dakika lile kubadilisha wachezaji linahitaji kitu gani pale?
Sasa eti kwa hiyo unataka muone Arajiga hata anaonesha sabu.
Hata anabadilisha kwa sababu
Jamani, yaani marefa wetu wameshindwa hata yule wa kumbadilisha bana, namba 9 anatoka anaingia namba 4. Namba ngapi anatoka anaingia namba 7. Hata yule pale hatuna.
Sasa sifa zao nasema
Michuano inaenda 16 bora to the final. Hatuna, haiko leo ametuonea.
ndio nakwambiaje kwamba kuna upendeleo kwa sababu sikia, yani ukiachana na ukanda huo ni kwamba
Ukanda kweli huu, ukanda wetu. Basi ndio maana nimeelewa kina Engineer Elson anapopambana. Sasa mwanze kuomba connection. Mimi nadhani watu wanahusika na mpira na masuala ya mareferees, shirikisho nini, wajitahidi kupenyesha penyesha watu wetu na sisi kule wawepo, kwa sababu kuna vitu vingine tunaonewa sana. Yeye unaona kabisa okay, mimi huyu nitakiwa nimfunge au nitoke naye sare, lakini wanakukandamizia hapo hapo.
Kaka pia ngoja nikwambie kitu kingine ukijue kwenye kwanza ujue kwanza dunia haiko fair sometimes.
Ufiki sehemu.
Umenielewa? Kwa mfano pale Morocco anatokea makamu wa rais wa CAF. Umenielewa?
Alafu rais anatoka South Africa.
Alafu mwingine anatoka South Africa. Na hayo matukio mawili yametokea kwa Yanga akiwa South, limetokea kwa Simba kutokea Morocco na Taifa Stars Morocco hapo hapo.
Mwingine Taifa Stars kutokea Taifa Stars kutokea Morocco hapo hapo.
Hapo hapo.
Kwa hiyo niwaambie jamani, hatuko salama. Rais Berkat, yani ndo mmiliki, mwenyekiti.
Sasa
Ndugu mwenyekiti.
ndo sikiliza, ndo anao propose hata maana huyu refa achezeshe, huyu asichezeshe.
Cheo kikubwa sana.
Huyu hatumtaki sijui unaona namna ambavyo wana nani. Alafu hapo pia sikiza hapo.
Hivi kwani ngoja, hakuna sheria za ambazo zinaweza zikasababisha ukiwa mmiliki wa club usihusike na masuala ya mpira?
Sio masuala ya mpira.
Oh,
Sasa ngoja nikwambie sasa hapo tutoke hapo.
hii mifumo ni mibaya, tutaisha sisi.
Ngoja nikwambie mifumo ilivyo ya kisport. Sisi watatuonea kwa sababu wachezaji wetu hatuna wengi wanaocheza nje ambao wanaangaliwa hata unajua kelele zikitoka nje ya mipaka ya bara inakuwa ni kelele kubwa zaidi kwa sababu wale ndo wana mamlaka ya juu zaidi. Kwa mfano Senegal hataonewa kama sisi kwa sababu kuna wachezaji wengi ambao wanatoka wapi? Wanacheza Ulaya, kwa hiyo wanaangaliwa hata na zile timu zao.
Mambo wanahisi mambo yatakuwa mabaya.
Kwa ukiwaonea hata wale watapiga kelele bana, hii kiutaratibu hii ilikuwa ni penati.
Ila wanaitwa wanaocheza Simba na Yanga, Azam, Dodoma Jiji.
Hii wana sasa nyie nani anawajua nini? Nani anawajua? Nyie mtalalamika kwa nani? Utalalamika kwa nani akusikilize?
Unaenda hata kule Dodoma Jiji kule kwenye shirikisho.
Shirikisho la Dodoma Jiji. Yaani hapa ni sawa sawa. Uone kama uone unasikia sawa sawa mwanangu, tumesema Dodoma Jiji.
Oya.
At least Dodoma Jiji kama ana kisauti sauti, kuna baadhi ya timu ndogo zinashiriki ligi kuu ionewe. Itaenda kushtaki, ikionewa timu ndogo afu aonewe na Yanga. Nani atasikilizwa zaidi atakapiga kelele?
Au tungepiga pale hatuchezi. Hatuchezi. Mimi naona tungegoma. Yaani tungegoma kumaliza hata mechi tu.
Wewe hiyo ni maana yake.
Hivi kwani ingekuwaje?
Mimi ningekuelewa kwa sababu gani? Pale
Unaona kuna muda pale tulikuwa tumesimama tu na kila mtu anapambania, hey, penalty.
yani baba, ngoja nikwambie,
Tungegoma pale, tungesingecheza pale, tungekausha. Yaani bora tufungiwe tu ila tusingecheza mimi naona.
sikiliza mimi, sikiliza nakuhadisia mimi nilivyokuwa uwanjani.
Tusingeendelea na mechi pale.
Unanielewa? Ikitokea mazingira kama yale na dakika kama zile, refa anaweza tukampiga hata makofi. Sababu hata ukinipiga kadi nyekundu mimi si fresh. Sasa pale asingepiga makofi ila wasifungiwe. Ila refa mnamzunguka, mnambugu, mechi inasimama dakika 7 8 mpaka 9 hadi 10. Mpaka aende kwenye VAR. Atakupiga kadi ya kwanza wewe nyekundu, atampiga mwingine nyekundu, fresh, muda umeshaisha. Tupe penalty yetu. Unanielewa?
Susi kibao bwana wewe, majasusi tunao kibao.
Sikiliza, unavyosifia majasusi, kumbuka nimekutajia marais anatokea wapi. Ukimpa atakwambia atakushtaki kwamba umetoa rushwa, unajua. Rushwa kwenye mchezo wa mpira hairuhusiwi, lakini wao wakitoa inaruhusi.
Wanaruhusiwa.
Ila mimi nashauri, ushauri wangu, games zinazofuata tukienda twende na Mwakinyo. Twende na Mwakinyo.
Hapo hapo.
Kwenye benchi la ufundi.
Ukiachana na Mwakinyo hapo hapo.
Kwenye benchi la ufundi avae gloves zake zile nini?
Sasa mimi namuongeza mtu mwingine, namuongeza na mtu mwingine. Twende na Mwakinyo, twende na Ibrahim Classic, twende na Dula Mbabe. Mwingine nani muongeze ambaye twende na Mandonga, na Twa Kiduku.
Twa Kiduku na pia wewe.
Kwenye lile benchi wakae, wawepo tu ili refa.
Twende nao wote kwenye benchi pale wawepo. Sasa wewe zingua, tunamruhusu mmoja tu, alafu unapigwa ile katikati ya shingo na taya. Mjomba, ile lazima uweke goti chini kwanza, alafu uangalie how come.
Alafu nasikia hapo pia ukiacha hivyo pia Dulla Makabila ni mzuri kwenye waganga wa kienyeji, wasimuache.
Tumtumie naye yule. Dulla Makabila.
Anakwambia yeye kwenye shughuli zake zote waganga kienyeji wanamfanikishia. Tukienda na yule kwamba wale hawa akina Mwakinyo akimshenyenta ngumi, alafu na nani Dulla Makabila anatuma makombola haonekani kwenye kamera.
Mganga naye anatuma makombola. Ila mimi nakubaliana na wewe. Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu unamshenyenta ngumi hataya, alafu kamera zionyeshi.
Sawa, mimi nakubaliana, unajua kwa sababu gani? Mimi naweza nikakubaliana na wewe kwa sababu gani nikwambie? Mimi nitakwambia kitu kimoja. Wa Kongo, timu ya Kongo. Unakumbuka mechi yao waliocheza ile ya kwanza ya AFCON hapo? Walisemaje nani wale wapinzani wao walisemaje?
Nani Wakongo wachawi sana.
Wachawi. Sasa kwa nini sisi tunashindwa kwenda na uchawi ndugu yangu? Bweka kuja kwenye tubebe uchawi twende nao jamani, mbona kama sisi tunafeli?
Mimi ndo maana mimi si nimekwambia.
Jamani sisi ni Waafrika, tuna vitu vyetu, tuna vitu vyetu vya tubabu tumizimu vyetu. Twende navyo tukatishe. Wenzetu mpaka wanaambiwa wao wachawi. Kwa nini? Wameona sisi tunashindwa kwenda na chochote jamani, ile game kweli jamani. Mnapiga makombola kutokea huku, kutokea umbali. Mgonga ikoi. Basi tutakuwa hatujiwezi. Kama 16 bora si mganga yuko hoi, watu wanaenda finali bwana ndugu yangu. Sasa uchawi si unazidiana, uende na wao tayari wana vitu vyao.
Unajua ikoje? Unajua ikoje? Kuna mpira mmoja mtu anapiga mpira kama unaenda nje afu unakunja kona ghafla ndani ya chenyavu.
Ule nao ni ndele.
Baba.
Sio kwamba uwezo ule, mimi naona kama ni uwezo.
Uwezo. Yaani kuna uwezo afu kuna ka direction kanabadilishwa na mganga kaka. Usiache kufeli.
Huo ni uwezo mwanangu.
Acha kufeli wewe.
Hapana, Elia. Elia ananipanga, West unanipanga.
Kwani wewe uwezo
Ule mimi naona kama ni uwezo.
wewe hayo magoli yamefungwa mangapi kama ni uwezo?
Sasa ile si uwezo wa mchezaji kupiga kevu, anapiga ndizi ile inaingia.
Kuna dada deki. Sikiliza,
Wewe nao ni uganga kweli?
kama uliangalia mechi nani, kuna ile jamaa alipiga kama kona mwanangu, mpira ukakunja kona nini unaingia. Unajua kipindi kile anapiga, acha kipindi kile anapiga kina Messi. Walidai kwamba ule mpira ni mwepesi, unapelekwa na upepo, unapea.
Unapea. Ndio maana unaenda vile.
Ndio maana unaweza ukakata kona.
Sasa hivi je, mbona watu wanapiga? Mtu kama no, Lamine Yamal mbona anapiga mpaka sasa hivi?
Umepimwa sasa hivi. Yamil Yamali anazungusha.
Anapiga zile hatari vibaya.
Yamil Yamal mganga wake mzuri kaka.
Mganga, kuna vitu vingine tukubali tu ni uwezo wa wachezaji.
Sikiliza, mganga wake mzuri.
Hapana, tukubali. Kuna vitu vingine unakubali tu.
Bana, sasa cha msingi ni kitu kimoja mwanangu. Tuache na wengine fanya jua comment, mganga tu nani yule refa tumfanye nini?
Sawa, sasa kipindi una comment hapo kwamba refa afanywe nini, mimi nataka nikukumbushe tu kwamba licha ya mambo yote yaliyotokea AFCON pale Morocco, ni kitu kimoja tu kimebaki ambao kinaweza kuwa kikatutia nguvu sisi wa Tanzania na wana Afrika Mashariki, kwa sababu tunayo tiketi ya kuandaa AFCON 2027 Tanzania, Kenya, Uganda, tukiwa kama kwenye collaboration hivi, yani tuna battle sasa watu watatu wenyeji wa mashindano.
Yaani wenyeji wa mashindano.
Na unakumbuka Kenya haijashiriki na wala tiketi yake ya kushiriki hakuingia kwenye michuano kwa sababu yeye alishindwa ku qualify. Lakini for the next round ya 2027 Kenya pia ataingia kama automatic, wanasema kama muandaaji.
Kama mwandaji anaingia, kama mwandaji, yes.
Ukiwa unaandaa mashindano huwa unapewa tiketi ya moja kwa moja kuingia. Kwa hiyo nadhani hayo yote tunayozungumza sasa tutatakiwa tuyaoneshe kwenye ardhi yetu. Kama ni waganga, kama ni nini, tumalize waganga wa Tanzania nzima.
Baba, mganga yuko hapa hapa tunaye sisi. Ardhi yetu.
Yaani tuhakikishe ikiwezekana tuchukue hata uchawi wa Uganda, tuchukue uchawi wa Kenya, tujumlishe na viwango vyetu, at least tufike hata nusu finali. Ita make sense sana washikaji zangu.
Kaka, wakija hapa mimi nakuhakikishia wanavyoingia tu uwanjani matumbo wanaume wanajiarishia kaka.
Sasa hiyo itakuwa imezidi. Sasa watu wakianza kualisha wasicheze mpira kabisa.
Sio amezidi. Ukitoka nje, sikiliza.
Unaloga kidogo, unamwachia mtu nafasi bwana.
Ukitoka nje ya uwanja kimba linakata baba.
Ukirudi kwenye pichi,
Linakuwa kama lina bibi kama nataka kutoka.
oya mimi sikutaki.
Oya poa poa bana. Wekeni comment hapo bwana. Huyu refa tumfanye nini bwana? Maana amezidi kutuonea bwana. Tuonea mpaka lini bwana? Tuone mpaka lini? Wekeni comment zenu bwana fresh.